Since most of the schools, maybe they do not have the funding for that, it is my request that the government should get in, even if it is to look for donations or whatever nature, they get in and they be able to remove those roofs before even the schools open, so that the students can be able to live in an environment that is healthy, an environment that is not hazardous to their health, to their well-being, and they can be able to come out better, even to remove the stresses that they have amongst themselves, so that even in the future, all these riots that we see out of the stress in our schools may be able to be alleviated. I want to take this opportunity then to thank the board of management of this school for what they have done in renovating this school. They have taken the initiative. They have been able to remove the asbestos as directed by the Ministry of Education. And this is a very, very positive impact because it was a health hazard, exactly as we know that asbestos is carcinogenic. And once it is removed, now they are able now to have good conducive environment for the classes, for the dormitories, even for the offices.
Tungeomba serikali, Ministry of Education, iweze kupeana pesa kwa sababu wazazi na wale wengine hawana pesa ya kufanya kazi juu ya economy. Tuweze kuona serikali iweze kupandisha mapati ndio watoto wetu wasiweze kupata shida wakati watakuwa wazee. Kwa hivyo tunaunga mkono na ni asante kwa serikali, kwa William Ruto kwa kutupa hiyo milioni 3 na tumeona ile kazi imefanywa, lakini tuna board pia inataka William Ruto ambaye ni rais wetu, na kwa sababu tunajua ni rais wa upendo, aweze kuona kama anaweza kuwa na ile roho ya kusaidia, aweze kutuongezea milioni nyingine 2, tuweze kuona kama Wasoro Boys shule ikifunguliwa ama siku zingine utakuta mambo itakuwa ni mzuri.